Baba akasema kweli, basi naomba unipe muda wa kufikiri.
Mhm.
Basi ile jini likawa limeondoka, likapotea tu. Limepotea, akabaki na tafakari, hakulala mpaka asubuhi. Basi akaendelea na shughuli zake, akaendelea na shughuli zake. Unajua kama asili ya mwanadamu jinsi tulivyo.
Yeah.
Na hili jini ndio lilianza kumfundisha dini ya Kiislamu, likamfundisha Kiarabu.
Sawa.
Baadaye hili jini ndio lilikuwa linamtokea tena baadaye, linaanza kumfundisha dini ya Kiislamu.
Sawa.
Linamfundisha taratibu za Kiarabu, Qur'ani, linamfundisha, amefundishwa na jini kabisa.
Sawa.
Unajua mpenzi mtangazaji, watu wengi hawawezi wakaelewa.
Mhm.
Unajua unaweza ukawa mganga wa kienyeji lakini hujui hata Kiarabu, au mtu yoyote hujui hata Kiarabu. Lakini jini likikutokea au likaingia ndani yako, unaweza ukausoma msahafu mpaka ukaumaliza. Hata kama ulikuwa hujui alifu b t f g, haujui chochote, ana au na hujui alfataha, hujui lolote lile hujui, lakini jini likiingia ndani yako utaisoma Qur'ani kama kichaa.
Kwa nguvu yake lolote. Okay.
Lakini likiondoka unajishangaa kwamba hivi mimi ndo nimesoma hii Qur'ani.
Mm.
Sasa unaweza kushangaa hata mganga wa kienyeji ambaye hajasoma Kiarabu lakini ana Qur'ani. Ni kwa nini?
Yeah, ndio.
Kwa sababu majini yakipanda yanaisoma Qur'ani. Kwa hiyo yakaanza kumfundisha, akaendelea kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu.
Okay. Mhm.
Akajifunza vitu vingi sana.
Sawa.
Baadaye likamwambia sasa ikafika wakati huo aliendelea kumfundisha, bado ameliambia atalipa, alipe muda, limpe muda kwamba wa kutoa maamuzi sahihi kwamba je, wafunge ndoa.
Sawa. Au la.
Wakati huo linamfundisha elimu ya Qur'ani, linamfundisha hii abjadi na faraki na mambo mengine mengi sana. Sasa ikafika wakati baba kwa hali ya kibinadamu akasema haiwezekani, mimi siwezi kuoa jini.
Akakataa.
Akakataa, akasema ngoje nioe mwanamke wa kawaida kama mimi wa kibinadamu.
Sawa.
Akachumbia mwanamke mmoja akaoa, akamleta ndani. Amekaa ndani pale, wakakaa miezi kadhaa, hakukaa hata mwaka mmoja. Yule mwanamke akaja akatokea vitimbwi vingi, wakagombana, mwisho wake wakaachana. Ilikuwa vurugu sana.
Sawa.
Walipoachana, lile jini likaja likamwambia, nilikwambia ukikataa kunioa mimi tukafunga ndoa na mimi, hautaoa mwanamke yoyote wa kibinadamu, lazima ukubali kuoana na mimi.
Mhm.
Akasema hii kitu ni mbona sielewi, mbona sielewi. Ikafika wakati akasema hapana. Amekaa miaka kadhaa hapo, akasema haiwezekani, ngoja nioe tena mwanamke mwingine. Akaoa mwanamke wa pili, ila bahati nzuri hawakuweza kuzaa mtoto yoyote kwa wale wanawake wawili.
Sawa. Okay.
Huyo wa pili na yeye akaja, kumbe na yeye ana roho za kichawi.
Sawa.
Ikatokea tena vita mle ndani, kumbe ile pepo ndio linakuja kutenganisha. Nitakuja kuelezea hapo baadaye kwa nini watu wengi ndoa zao zimevunjika.
Sawa.
Wamekuwa watu wakidhani kwamba ni hali tu ya kawaida. Majini yanatumika kutenganisha ndoa za watu, hasa majini mahaba.
Ndio.
Kuna majini haya wanaita majini sharifu, kuna jini maimuna.
Eh.
Haya majini yamesimamia kwenye eneo la ukahaba.
Ndio.
Haya ndo majini mahaba ambayo yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Watu wengi huwa wanavamiwa na haya majini, na akishawavamia kwenye ndoa yenu, lengo lao huwa ni kutenganisha ndoa, ni kuharibu.
Sawa.
Na likikupenda wewe mwanaume, maana yake itakutenganisha na yule mwanamke.
Mhm.
Ndio maana wakati fulani unaota unazini na mwanamke au mwanaume. Lakini jini ni elimu hiyo ambayo tutaenda kuifundisha baadaye.
Sawa.
Jini halinaga umbile.
Okay.
Jini halinaga umbile. Kuna watu wanasema kuna jini la kike, kuna jini la kiume. Hicho kitu hakipo. Kwa sababu jini ni roho.
Ndio.
Ni kama malaika. Kwa sababu Biblia inatuambia kwenye Ufunuo 12 ile fungu la 7. Kutokea vita wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Kati ya malaika Mikaeli na jeshi lake na yule joka wa zamani na jeshi lake. Maana yake hawa majini walikuwa ni malaika. Watu wengi wamekuwa wakifundisha, hata Waislamu wamekuwa wakifundisha hii elimu ya majini wakaipotosha.
Mhm.
Wanaipotosha, na sisi tuliamini tofauti.
Sawa.
Kwa sababu tuliambiwa majini ni viumbe kama wanadamu.
Mhm.
Kwamba ni viumbe kama wanadamu.
Wanadamu.
Maana yake wana mili kama wanadamu. Ndio maana jini ni miongoni mwa mashetani. Ndio maana akasema kuna hawakuumbwa majini na wanadamu.
Mm.
Kul a'udhu bi nasi malikin nasi ilahin nasi wa min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Kwamba hawakuumbwa majini na wanadamu ili mradi tu wamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo majini na wanadamu wapo kwa ajili ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, eh.
Ni kitu ambacho katika ulimwengu wa roho ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu shetani hawezi kumwabudu Mungu na hawezi kutubu na akasamehewa dhambi hata siku moja, kwa sababu shetani aliasi.
Kabisa. Mm.
Sasa hizo siri ndio zilifichwa kwenye elimu ile, siri zile zimefichwa kwamba huyu majini na wenyewe ni nini?
Sawa.
Ni mashetani.
Eh.
Kama wanadamu anaweza kumwasi Mungu na yeye akawa shetani. Kwa hiyo ni viumbe ambao wanaishi nao pia. Ilifika wakati wakaipokea Qur'ani, maana yake wakatubu. Wale waliotubu ndio waliosilimu, na majini ndio wa kwanza kusilimu baada ya Muhammad kupokea Qur'ani.
Aha.
Sote jini inathibitisha. Mtu yote akaenda akafuatilia Qur'an.
Kabla.
Kabla Muhammad mtu yoyote hajaokoka.
Hajasilimu akawa Muislamu. Majini ndio alikuwa ya kwanza. Ni siri nzito zimefichwa pale.
Okay.
Ndio chimbuko la dini hii.
Sawa.
Sasa mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji, watu wengi huwa hawaelewi vitu kama hivi. Kwa nini tunavifichua? Ili kuwasaidia watu Wasiojua.
wasiojua.
Kuna watu wanavamia, wanaingia kwenye dini bila kujua misingi ya dini ile ikoje. Unajikuta umeingia kwenye mitego ya kuzimu bila kujua. Lazima hii elimu watu waielewe
kabisa.
Unajua utakatifu sio mavazi. Utakatifu sio sura. Utakatifu sio kuoga sana. Utakatifu sio usafi wa nje. Ndio maana hata Yesu akasema kwenye Mathayo 23:23, akasema ole wenu waandishi na Mafarisayo ambao mnaosha kikombe kwa nje na wakati ndani kimejaa nini? Uchafu.
Yeah.
Mnaosha, mnasafisha makaburi, mnayapaka chokaa kwa nje, lakini ndani yamejaa mifupa. Si unanielewa? Maana yake utakatifu wa dini fulani kama hii inayozungumzia ni utakatifu wa nje. Yalikuwa na kusukuma tena mapepo wakati mwingine ndio anakulazimisha kwenda kusali. Haikuwa tulazimisha, na ukiacha kusali unapigwa.
Ukasali.
Ukasali. Sasa unajiuliza hivi kwani unaenda kusali unamsalia Mungu au unalisalia ile pepo? Sasa siri hizi zimefichwa hapo mpenzi mtangazaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tunaomba watu waweze kufunguliwa ufahamu wao.
Amen.
Watu waweze kumjua Mungu wa kweli ni nani. Watu waweze kujua siri hizi zilizofichwa katika ulimwengu wa giza. Ni siri nzito sana. Na shetani, unajua dini hii imeanza mwaka wa 610 baada ya Yesu kuondoka.
Sawa.
Kwa sababu shetani alijua ya kwamba watu wote duniani, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya nisome hapa andiko mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji, kitabu cha Yohana ile sura ya 3 na ile fungu la, nisome lile fungu moja tu la Yohana 3, nisome pale Yohana 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wamekuwa wakiamini, wakijua ya kwamba dini zote ni sahihi, lakini tujue kwamba dini ipo moja tu. Dini ni moja tu.
Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dini sahihi ni moja tu. Yohana 3 tukasome 16. Anasema Yohana 3 tusome 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Anasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mwanawe pekee. Mwanawe pekee. Aliupenda nini?
Ulimwengu.
Hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Siri imefichwa pale kwenye mstari wa 17. Anasemaje? 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Na ilikuwa no another option. Hatuna option nyingine. Hatuna njia nyingine. Hakuna chaguo nyingine katika ulimwengu wa sasa. 18 anasema amwaminie yeye anasema amwaminie yeye hahukumiwi. Asiamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amen.
Sasa siri hii shetani anaifahamu. Alijua kwamba Yesu amekuja duniani kuwakomboa wanadamu wote. Na pasipo upinzani na kuja imani nyingine, maana yake wanadamu wote watamwamini Yesu. Ndio maana akaona atengeneze mfumo mwingine wa dini ili watu wakiamini wamepotea. Wamefungamanishwa kuzimu bila kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu baba yetu akaendelea kujifunza. Ameoa mke wa pili, imeshindikana. Hali imekuwa mbaya, wameachana tena. Jini likamjia likamwambia, hivi wewe hunielewi? Sasa ikafika wakati baba akawa na moyo mgumu sana. Akasema haiwezekani. Kama misaada mingine si unipe tu, kama ni fedha sawa, nitajirike. Jini la utajiri. Na watu wanaenda kutafuta utajiri kwa majini. Upo utajiri kabisa wa majini. Upo utajiri wa majini, na kuna pete za utajiri wa majini, kuna cheni za utajiri wa majini ambao ni utajiri wa Kifrimason. Sasa kitu kilichoenda kutokea, baba akasema hapana. Ikafika wakati baba amekaa kwa muda mrefu, siku moja nikamtokea. Nikamwambia, nimeona wewe mzee Maulidi Majaliwa una kichwa kigumu sana. Inaonekana umekuwa mgumu sana kuelewa kile ninachokuambia. Sasa itafika wakati nitakuaga, nitaondoka. Lakini katika kukuaga kwangu kuna ishara nitaifanya.
Sawa.
Ukiona ile ishara ujue ya kwamba mimi nimeondoka. Ilikuwa siku moja, hakujua kwamba itakuwa ni siku gani. Siku moja mida ya saa 8 mchana.
Sawa.
Anapita barabarani.
Ndio.
Akaona kivuli kinapita juu yake.
Kama yani kivuli, unajua mtu akiwa anapita, yani kivuli kikipita juu, maana yake unaweza kuona umbile fulani.
Unajua.
Sasa akaona umbile kabisa la mwanadamu kama kiumbe kimepita juu yake kinaenda. Ghafla akasikia mtu mwanamke anacheka sana. Alipocheka akageuka, ile anageuka hivi haoni mtu, ila akasikia sauti, likamwita Mzee Maulidi Majaliwa, Maulidi Majaliwa, Maulidi Majaliwa mara tatu. Likamwambia, nilikwambia kwamba siku nitakapotaka kuondoka nitakuaga. Leo ndio nakuaga, sintakutokea tena. Yaani linaondoka, maana yake katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Sawa.
Maana yake katika ulimwengu wa mwili kwamba halitarudi kumtokea tena.
Tena.
Sasa hapo ni siri nzito kwamba katika ulimwengu wa roho, wa mwili halitamtokea, lakini katika ulimwengu wa roho bado lipo, kwa sababu ile ni roho.
Sawa. Lipo rohoni.
Sasa baba akasema, akatulia tu akasikiliza, likaachilia maneno kadhaa. Hapa ndo chimbuko la familia yetu lilipoanzia.
Sawa.
Liliachilia maneno kadhaa, likasema Mzee Maulidi alikuwa bado kijana, likamwambia Maulidi Majaliwa, utaoa mwanamke, lakini mwanamke niliyomkusudia mimi, mwanamke niliyomkusudia mimi, ninayempenda mimi, yani jini kama jini linayemtaka. Na baada ya kuoa huyo mwanamke mtazaa watoto, lakini nakuachilia maneno haya, yani kama laana fulani.
Sawa.
Likamwambia wale watoto utakaowazaa hawatafanikiwa maisha yao yote, lakini pia hata wewe utakufa unajipaka majivu, kwa sababu umekataa utajiri ambao nilikuwa nataka kukupa.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Umekataa ule utajiri ambao nilikuwa nataka kukupa.
Kukupa.
Nilikwambia utakuwa tajiri mkubwa ukikubali masharti yangu. Sasa kwa sababu umekataa, na kizazi chako chote hakitafanikiwa, na utakufa unajipaka nini? Majivu.
Majivu.
Mpenzi mtangazaji, unajua nikiwa nazungumza vitu kama hivi watu wanahisi kama naigiza, watu wanahisi kama ni kama nani fulani, lakini ni uhalisia kabisa.
Kupaka majivu alimaanisha atakosa hata fedha ya kununua mafuta.
Maana yake yani atakufa katika maisha magumu ya hali ya chini kuliko watu wote.
Sawa.
Hivyo mpenzi mtangazaji, hauoni kuna watu wanakufa maisha yake ukimwangalia alivyokufa ni kama sio mwanadamu wa kawaida, aliumbwa na Mungu.
Kweli.
Nitakwambia athari iliyokuja kutokea sasa baada ya kauli hizo.
Sawa.
Ndio chimbuko historia ya maisha yetu inapoanzia.
Sawa.
Historia ya maisha yetu inaanzia hapo. Akasema familia yako yote haitafanikiwa na kizazi chako, na wewe utakufa unajipaka majivu, na wale watoto utakaowazaa hawatakusaidia chochote, hawatakusaidia chochote. Na ndicho kilichotokea mpenzi mtangazaji.
Okay.
Yaani nakwambia hapa ndicho kilichotokea kwenye familia yetu.
Sawa.
Baba amekufa anajipaka majivu, na kila alichokifanya nitaelezea hapo baadaye, kila alichokuwa anakishika kilikuwa kifanikiwa.
Sawa.
Unajua mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji, unanisikiliza leo, ndio maana nasema hivi, kama wewe hujampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakikisha umempokea Yesu leo,
Amen.
kwa maana ndiyo msaada pekee. Hatuna msaada mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Hatuna msaada mwingine tunautegemea zaidi ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna watu leo wanaishi kwa kutegemea majini. Kuna watu leo wanaishi kwa kutegemea nguvu za uganga, wanadhani zitawatajirisha. Hivi ulishawahi kuona mganga wapi ametajirika? Ukiona, mimi nakwambia hivi leo, mpenzi mtangazaji, ukiona mganga yoyote ametajirika ni tapeli.
Anatapeli.
Hakuna mganga aliyetajirika hapa duniani, hayupo. Na ndio maana waganga wengi wanakamatwa na mapepo, roho za mizimu, roho za mapepo zile zinawapeleka porini. Ukiona mganga anaishi mjini, huyo ni tapeli.
Okay.
Mganga halisia ambaye amelishi uganga hasa wa asili huwa anapelekwa porini.
Okay.
Waganga wengi wanawatapeli tu watu kwamba sisi ni waganga, tunafanya hiki, tunafanya hiki, lakini nguvu za shetani kabisa zinazotenda kazi ndani ya mtu mara nyingi, kwanza hauwezi kutajirika.
Sawa.
Shetani hawezi kuruhusu kutajirika, kwa sababu ukitajirika utakuwa na amani, na shetani hataki, kwa sababu wewe ni agent wake. Unafanyika kuwa agent wa shetani ukikamilisha utendaji kazi wake. Nafikiri wapenzi wasikilizaji wataona kile kilichomtokea kaka yetu baada ya kuwa tayari na yeye
Hey. Yeah.
na maisha tulioishi wote kwenye kazi ya uganga.
Sawa.
Tumepita kwenye mazingira magumu sana. Tumefanya mambo ya ajabu. Hebu fikiria, mnajenga nyumba, nyumba inabomoka nzima nzima
Yenyewe.
Sasa ngoja nirudi hapo, nisikilize. Ile jini likawa limecheka sana, afu likaondoka.
Sawa.
Lilipopotea, yani ile sauti ilipopotea, baba akatafakari sana, akasema hivi kweli manake maisha yangu mimi nimekataa kupokea maagano na nani, kufunga agano na jini, ndio maana yake maisha yangu mimi yatakuwa ya mateso. Wakati huo sasa ameshaanza kujifunza uganga.
Sawa.
Alimtafuta mganga mmoja mwambao wa ziwa. Huyo mganga ndo alimfundisha uganga na uchawi. Akaanza kumfundisha uganga na uchawi kwa sababu ile roho ilikuwa tayari ndani yake.
Sawa.
Na alikuwa anafundishwa elimu ya faraki, baadaye akaingia kwenye elimu ya mitishamba, kwa sababu uganga uko aina mbili mkuu.
Sawa.
Kuna kutumia elimu faraki ambao ni vitabu vya Kiarabu, lakini pia kuna uganga wa kutumia mitishamba halisia kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo mara nyingi hizi elimu zinakuwa zina uhusiano mkubwa.
Ndio.
Maana yake unapojifunza elimu faraki huwa kuna ambatanisho. Unajua majini yako hivi, majini huwa yanavutwa na roho za mizimu. Mfano uganga wa kulisi kama ule tulikuwa tumelithi sisi, huwa unavutwa na mizimu.
Sawa.
Mizimu ndio inaweza kuvuta majini.
Okay.
Sasa kuna watu huwa hawaelewi sana, na watu wengine elimu ya mizimu hawaijui.
Sawa.
Tutakuja tutaifafanua vizuri baadaye kwamba mizimu ni nini, inatendaje kazi, imetokana na nini. Watu wengi wao wanajua ni babu yake aliyekufa, ni shangazi, ni bibi, hasa mara nyingi bibi na babu, kwamba ndo anataka urithi sijui nini na nini.
Ndio.
Hapana, nisikilize.
Ndio.
Mizimu ni mapepo au majini, kwa sababu hawa watu hawakumtumikia Mungu wa kweli, walitumikia miungu na hawakumjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo hatuwezi tukawahukumu, kwa sababu kuna wengine ambao walitumikia miungu kwa sababu hawakuijua. Mungu wa kweli alikuwa hajaja. Yesu Kristo alikuwa hajafunuliwa wazi. Kipindi hicho nakumbuka hata elimu haikuwepo ya dini.
Yeah.
Kwa hiyo watu waliishi kwa kutegemea nguvu za giza bila kujua. Yaani mtu anaamua tu kwamba anafikiri. Unajua ukisoma theology inasema kwamba mtu yeyote pale alipo ameumbiwa ibada. Moyoni mwake kuna ombwe kama vacuum fulani. Ile vacuum ili ifulfill, ina fulfill by worship. Yaani bila kusali au kuabudu huwezi ukajaza lile ombwe lililoko ndani ya moyo wa mtu. Kwa sababu mwanadamu yoyote mwenye akili timamu ameumbiwa ibada.
Sawa.
Na ndio maana ikifika wakati hata kama huyu mtu hamjui Mungu wa kweli, atatafuta namna ya kuabudu tu. Sio, unaelewa vizuri?
Chochote kile.
Chochote kile. Kwa hiyo anaweza akachukua maamuzi akaenda hata kwa chini ya mti, akasema ngoja niende chini ya mti nikajaribu kuomba hapa. Yamkini Mungu akaonekana hapa, kwa sababu hakumjua Mungu wa nini? Wa kweli. Kwa hiyo akienda chini ya mti pale akaabudu. Sasa shetani anachokifanya, hii ni siri ambayo inawasaidia watu. Shetani anachokifanya, yeye kazi yake ni kwenda kujidhihirisha pale ambapo mtu ameenda kuomba pakiwa ni mahali pasipo sahihi. Kwa sababu umeenda kuomba chini ya mti pale Mungu hayupo. Sasa kinachofanyika, shetani atajidhihirisha, atahudhuria pale ili ajulikane kwamba huyu ndio Mungu. Maana yake atajitambulisha katika ulimwengu wa roho kwamba yeye ndio nani? Ni Mungu. Sasa kinachofanyika, atamjibu yule mtu. Mfano ameenda kuomba watoto. Kuna watu wanaenda kwenye makaburi na anafanikiwa kupata watoto.
Okay.
Sasa anadhani kwamba wale ni watoto halisia. Kumbe hapana. Unapoenda kwenye makaburi kutafuta watoto, unapoenda sehemu fulani kutafuta mtoto, ulimwengu wa roho, unajua shetani ana uwezo pia wa kufanya miujiza. Ndio maana hata Biblia imemsema kwamba atafanya ishara nyingi na miujiza mingi, hata kuweza kuamuru moto utoke juu. Kwa hiyo watu wengi wanaenda, sasa hizo siri tutakuja kuelezea hapo namna watu wanapata watoto, wengine wanaambatanishwa na madhabahu za nyoka na nini na vitu vingine na majini. Tulikuwa tunafanya hizo elimu sana.
Sawa.
Tunawafungia watu majini, anaonekana kweli ana mimba kumbe ni jini. Sasa hapo kuna siri nyingi ambazo nataka kuzungumzia pia hata kwenye habari ya manabii wa uongo na vitu vingine baadaye. Bwana Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mzee, sasa tuendelee pale mzee akaanza kufundishwa zile elimu.
Mzee akaendelea kufundishwa sasa uganga na yule mganga, akafundishwa na uchawi. Baadaye unajua, naweza nikasema uchawi watu wasielewe, kwa sababu siri ya uganga iko hivi. Siri ya uganga, huwezi kujua uganga bila kujua uchawi.
Sawa.
Yaani hiyo ndio kanuni. Huwezi kujua kutibu kama hujui kuroga. Sasa utajuaje kutegua mtego ambao hujui kuutega? Lazima utegue kitu ambacho una uwezo wa kufanyaje? Kukitega. Hata kanuni za maabara lazima ujue aina ya ugonjwa, kwamba huu ugonjwa unaambukizaje, mtu anaweza akaupata kwa mazingira gani, ili aweze kufanyaje, uweze kutatua. Kwa hiyo kanuni ya uganga Lazima ujue uchawi. Sasa habari ya utendaji sasa inabaki ni zile karama. Mfano ukisoma Qur'ani Sura al-Baqara ile sura ya pili na ule mstari wa 102. Sura al-Baqara inasema hawakufundisha watu uganga na uchawi, bali hawakufundishwa Suleiman uganga na uchawi, bali ni majini yaliyofundisha watu uganga na uchawi, ambao aliitwa Haruta na Maruta. Haya majini ndio yalikuja, yalishuka yakaja kuwafundisha watu uganga na nini na uchawi.
Wachawi.
Sasa ile ilikuwa ile elimu huwa iko hivi, inagawanywa. Maana yake yale mapepo yanaangalia aina ya watu, ni kama karama, yanamwaga kama vipawa fulani. Si umeelewa? Kwa hiyo inakuja roho inamkamata mtu. Ndio maana unaweza kushangaa mtu amekamatwa tu na roho, alafu baadaye akienda kwa mganga anaambiwa wewe unatakiwa uwe mganga wa kienyeji. Wewe unatakiwa. Na mara nyingi shetani huwa hawezi kujitambulisha kwamba anataka wewe uwe mchawi.
Sawa.
Hata kama anataka umtumikie kwenye eneo la uchawi, hawezi kujitambulisha, japokuwa ni madhabahu ile ile moja ya shetani iliyogawanya zile karama, vile vipawa. Tunasema karama kwa sababu ni kama huduma fulani.
Sawa.
Kwa hiyo itamgawia huyu atakuwa mchawi, huyu atakuwa mganga.
Mganga.
Kwa hiyo unajikuta ile roho ikija kujitambulisha hata kama ni ya uchawi. Watu wengi wamekuwa ni wachawi na hawakupenda kuwa wachawi.
Okay.
Hata waganga wengi ni waganga, lakini hawapendi hata uganga, kwa sababu uganga ule imekuwa kama ni roho iliwalazimisha kufanya, na hawaoni namna ya kutoka, hawajui namna ya kutoka.
Okay.
Ile roho itakuja itajitambulisha kwamba tunataka uwe mganga, kwa sababu watu wengi wanajua uganga ni kazi ya kusaidia watu, uganga ni kazi ya kuokoa jamii.
Okay.
Hebu leo nitakuonesha hapa baadhi ya vyeti ambavyo baba yangu, huyu ni baba yangu huyu. Hiki ndio cheti chake cha uganga kilichothibitisha uganga rasmi.
Okay. Okay.
Nitakuja nielezee vizuri mpaka alipofika huko.
Sawa.
Baadhi ya vyeti hivi na huyu kaka yetu, ambavyo mimi baada ya kuokoka vitu vyote nilichoma moto.
Sawa.
Nilipeleka kanisani vya kwangu vikachoma moto.
Vya kwako.
Kwa hiyo hapa sikubaki na kitu hata kimoja. Ila nilikuwa naomba Mungu ili hii madhabahu ifike wakati ivunjike, kwa sababu ilikuwa inatutesa.
Yeah.
Nitakuja nielezee hapo baadaye.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi hawapendi uganga wala uchawi, lakini lile pepo litakuja litadhihirisha kwamba sisi tunataka uwe mganga.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye utajikuta unaingia kwenye uganga, lakini ndani ya uganga lazima ujue na uchawi. Kwa hiyo akaendelea kujifunza vitu vyote. Ameenda, amefika wakati ndo akatoka maeneo ya Konkwa huko akaja Kigoma Ujiji.
Sawa.
Wakati huo sasa anakuja Kigoma Ujiji ndio anatafuta sasa mwanamke wa kuoa miaka ya 70. Na ukiangalia hata cheti cha uganga hiki hapa alipewa, alilasimishwa hichi cheti mwaka 1973. Hii hapa mwaka 1973 ambayo inasema cheti cha huduma ya kudumu.
73.
Huduma ya kudumu hii ni kuthibitisha kuwa Maulidi Majaliwa amekuwa tabibu na mtafiti mashuhuri katika kutibu kwa kutumia dawa asilia tangu 1973.
Okay.
Kwa na mengine maelezo hapa yako mbele na kwa hivi vyama vipo vya waganga, vipo kabisa, vimerasimishwa vya tiba asilia. Kwa unaenda unakata pale, lakini lazima wao wamekuchunguza kwamba wamekupima, kwa sababu viwanja viwango vya uganga vipo. Yeye alipewa daraja la kwanza hili hapa, class 1.
Sawa. Okay.
Sasa alipokuja Kigoma Ujiji ndio anatafuta mwanamke wa kumuoa. Sasa unajua watu wengi hawaelewi siri hizi. Watu wengi wamekuwa wakikurupuka kwenda kutafuta wanawake bila kujua. Mtu anatafuta kuoa bila kumuuliza Mungu. Akiwa yuko kwenye madhabahu sahihi ya kimungu, unapaswa kumuuliza Mungu akuchagulie aina ya mke sahihi, kwa sababu madhabahu ndio inachagua aina ya mke. Iwe madhabahu ya shetani ndio itachagua aina ya mwanamke ambao unatakiwa kumuoa. Iwe madhabahu ya Mungu ndio itachagua aina ya mwanamke ambao unatakiwa ya mwanaume ambao unatakiwa kuolewa naye. Hiyo madhabahu ya nani? Madhabahu ndio inachagua aina ya maisha, inachagua aina ya mwanamke.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba akapelekwa kwenye madhabahu ile ile, ndio anaenda kukutanishwa na huyu mama.
Aha.
Sasa siri kubwa atakuja kuzifunua hapo mbele kwamba huyu mama ni nani.
Sawa.
Kumbe huyu mama aliandaliwa na lile jini kama nilivyosema awali, lilimwandalia kama nilivyosema hapo mwanzo kabisa tumeanza, nilisema ya kwamba mtu anaweza akaandaliwa hatima yake hata miaka 500 au miaka 200.
Sawa.
Wewe hapo mpenzi mtangazaji, unaweza ukaandaliwa mke wako hata kabla ya miaka 100 au miaka 100 hujazaliwa, ukaandaliwa mwanamke wa kuolewa naye, wa kumwoa, au mwanaume wa kuolewa naye. Kama ni mwanamke anaandaliwa mwanaume wa kuolewa naye katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Bora.
Ndio maana akasema Biblia inasema mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Kumbe mke mwovu naye anatoka kwa nani? Kwa shetani.
Kwa Lucifer.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mke mwovu anatoka kwa nani? Kwa shetani.
Shetani.
Na kama umeoa mwanamke kinyume na misingi ya Roho Mtakatifu na Mungu, kama sio chaguo la Mungu, jua ni chaguo la shetani.
Sawa.
Maana yake madhabahu ndio itakuamulia aina ya mwanamke, ili kuunganisha ile madhabahu yake na utendaji kazi wake ili aweze kufanikiwa, kwa sababu shetani anajua. Hivi unajua kwa nini siri nyingi? Kuna watu wengi ambao ni wasanii wakubwa na viongozi wakubwa na wengine ni manabii leo wa uongo, hawana wake. Kuna siri nzito sana.
Okay.
Kwa nini hawana wake? Kwa sababu mwanamke ukimwoa, mwanamke kama tunavyoona kwenye Biblia amekuwa ni chanzo cha kufichua siri za nguvu za mtu fulani. Takuja nielezea kwenye kipengele hicho cha manabii wa uongo.
Okay.
Na siri nzito ambazo Mungu alinifunulia.
Okay.
Na mambo mengi na yale ambayo tulikuwa tunayafanya.
Amen.
Ndio maana mimi nisingeweza kuamini kwamba kweli Yesu Kristo anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa baba akaendelea akampata huyo mwanamke sasa. Alipompata huyo mwanamke akamuoa maeneo ya Kiganza pale Kigoma mjini kaskazini.
Sawa.
Maeneo ukipanda tu kidogo unafika eneo moja, kijiji fulani kinaitwa Kiganza. Akapata huyo mwanamke akamposa, akawa amemuoa. Amefunga ndoa na yule mwanamke. Kumbe yule mwanamke ni mwanamke ambaye alizaliwa na elementi za kijini. Yaani ana genetics za aina mbili. Nusu mwanadamu na nusu ni jini.
Sawa. Kwa hiyo ni kifupi ni yule mtoto aliyezaliwa na mwanadamu na jini.
Yes.
Okay.
Mtoto aliyezaliwa baina ya viumbe wawili. Kiumbe mwanadamu halisia na kiumbe wa jini halisia.
Okay.
Ambaye alichukua mwili. Kwa sababu jini ili lizae na mtu kama nilivyosema awali halina umbile. Linachukua aina ya umbile fulani. Linaweza likajibadilisha mwanaume likachukua umbile. Kwa mara nyingi huwa majini yakitaka kuchukua umbile yanaenda makaburini.
Okay.
Likifika pale kaburini linaangalia kaburi ambalo linataka lichukue aina ya umbile la mtu yule alikuwa amelala pale, alizikwa. Kwa hiyo ndio linachukua umbile lake. Linakuja duniani. Japo linaweza likabadilisha aina ya sura, lakini linavaa mwili wa ule mtu.
Wa yule mtu.
Ili mradi yule mtu hakutenda mema.
Sawa.
Yule mtu hakumtumikia Mungu kupitia Yesu Kristo.
Amekufa katika dhambi.
Alikufa katika dhambi. Maana yake ni agent. Kwa hiyo linamtumia yeye. Ndio maana mara nyingi hapa duniani tunaona watu wengi tunakutana nao. Wengine wakati mwingine tunakutana na majini bila kujua. Kama huna macho ya rohoni na hujui siri hizo na dalili za majini, huwezi kujua.
Sawa.
Tunakutana na majini bila kujua. Majini ya kike watu wanazini nayo, makahaba mengi ni majini. Kwa hiyo akawa amefunga ndoa, akaoana, wameanza kuishi. Ndio safari ya maisha ya familia yetu ilipoanzia na kizazi cha sisi kuzaliwa. Wamepata, yule mama akapata mimba ya kwanza. Mimba ya kwanza mtoto alikuwa bado tumboni kama miezi 7 hivi. Akawa amekufa ghafla.